Unatakiwa utengeneze moyo kabla hujatengeneza ulimi. Wenzetu masahaba walifanikiwa kwa sababu nyoyo zao zilikuwa safi. Eti leo kuna ansari na msufi mpaka inafikia hawazikani, na wengine wanaishi jirani. Leo nimemsikia mtu mmoja, walimu zetu wapo watatusaidia kama inajuzu, anasema ukisikia Qur'ani inasomwa na mtu sufi usisikilize. Subhanallah, huu ni upandikizaji wa chuki katika jamii ya Kiislamu. Allah alikagua kabla ya kuwateremshia, kabla ya kuwafurahia radhi zake na kadhalika. Faalima ma fi qulubihim. Hapa ndipo waliposema watu wa tasawuf, Ibrahimu al-Adhami aliposema, au wengine wanamuita Adhumi. Unatakiwa utengeneze moyo kabla hujatengeneza ulimi. Tengeneza moyo. Leo yapo baadhi ya mapote yanatangaza dini kwa nguvu, aya zinasomwa vizuri, hadithi za Bwana Mtume zasomwa vizuri, lakini wanachuki ya ajabu na watu wengine. Hauwezi ukapata radhi ya Mwenyezi Mungu na pote lako ambalo mumejianzishia na chuki juu ya wengine. Uislamu hautaki chuki. Mtume Muhammad amepiga marufuku Waislamu kuchukiana aliposema la tahasadu, musichukiane, musifanyiane husda. Eti leo kuna ansari na msufi mpaka inafikia hawazikani, na wengine wanaishi jirani. La tahasadu. Hawa masahaba wa bai'atu Ridwan, Allah kwa nini amewaridhia? Faalima ma fi qulubihim, aliwapiga x-ray akaona yaliyo ndani ya nyoyo zao ndiyo wayasemayo. Allah hatimaye alijua ukweli ulio ndani ya nyoyo zao. Leo nimemsikia mtu mmoja, walimu zetu wapo watatusaidia kama inajuzu, anasema ukisikia Qur'ani inasomwa na mtu sufi usisikilize. Mtu wa tasawufi akisoma Qur'ani usifanye nini? Usisikilize. Subhanallah, huu ni upandikizaji wa chuki katika jamii ya Kiislamu. Tutafeli. Na kaa hapa, wenzetu masahaba walifanikiwa kwa sababu nyoyo zao zilikuwa safi, hazikuwa na makorokoro, walipendana kikweli. Unaingia msikiti wa Manyema, nani anasema huyo? Mziwanda huyu ni katika sisi, sio tondoke, ana jipya. Ndio Uislamu huu aliokuwa nao salafuna salihun. Faalima ma fi qulubi, kwa kuwa Mungu aliujua ukweli uliomo ndani ya nyoyo zao. Faanzala sakinatan alaihim, Allah aliwapa maksudi. Angalia ukweli namna gani unamjenga mtu, ukweli unamjenga mtu, pamoja na kuwa wanasema waman yasda bihaqqin fahuwa fardun fi zaman, ukweli unamjenga mtu. Faanzala sakinata alaihim, Mwenyezi Mungu aliwapa confidence, walijiamini, hakuna kuogopa. Walikuwa ugenini, walishikana, hayupo aliyekengeuka. Walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa pamoja nawe bega kwa bega, kwa hali yoyote, kwa mazingira yo. Walijiamini kana kwamba wao ni wengi kulikoni hawa ambao wamekutana nao kwao. Nini? Ukweli. Mabwana, tunaposema Uislamu ni matanuzi, Uislamu ni mafanikio, sio kwa kujinadi Muislamu tu, ni kwa kukishika kitabu. Afaman sharaha sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Yule ambaye amepata bahati, Allah jalla subhana ameufungua moyo wake akauingiza Uislamu akaukubali, basi ajijue anatembea juu ya nuru ya Mola wake jalla subhana. Muislamu anatembea katika nuru. Ile mikosi na majanga na mengine yawezekana twajitakia, lakini kwa Uislamu wako tu, fahuwa ala nurin min rabbi, wewe unatembea katika nuru ya Allah. Waislamu wenyewe hatujijui. Wenzetu masahaba wakateremshiwa, fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Allah aliwateremshia utulivu na kujiamini, walikuwa hawana wasiwasi, wakiona watu 10 wanaona kama mmoja. Utulivu aliwaruzuku Allah, alafu akawapa nyongeza fathan qariba. Ina maana mengi, lakini maana nyepesi, mafanikio ya duniani. Unasoma katika tarehe wale salafu na salihun, ilifikia mpaka mtu wa kumpa zakaa hayupo. Mafanikio ya dunia, ukweli kutoka ndani ya moyo, bai'atur ridwan. Wanamaliza kwa vidakika masaa machache kuchukua bai'a siku ya pili ama ya tatu, Sayyiduna Uthman ibn Affan aliyechelewa kurejea, ambaye imetangazwa amekufa, huyo anaingia. Lakini kana kwamba karejeshwa na baadhi ya watu kuja kuchunguza kunani huko. Taarifa zikaenea huku. Baada ya kuchelewa mwenzao Uthman ibn Affan, walijipanga kwa mapambano, lakini sio kwamba wamekuja kwa hilo. Kwa sababu ya kuchelewa, taarifa imesambaa, Uthman kauawa. Taarifa hii iliporejea Maka kwa Makuraishi kwamba Waislamu walijipanga kwa mapambano, wakamtuma mtu mwingine mtaalamu kuchunguza hali yao na mazingira, anaitwa Urwa ibn Mas'udi Thaqfi, kabla hajasilimu. Kitu cha kwanza alikuwa anatazama vile walivyo, idadi yao, nidhamu yao na taratibu zao. Kwa hiyo alikwenda kana kwamba hana kitakacho Urwa ibn Mas'ud Thaqfi. Na kwa ufupi maelezo yake yameelezwa katika Sahihul Bukhari. Aliporudi, kitu cha kwanza alikwenda kuwaambia wale. Imam Bukhari kaeleza, ya subhana, ukifanya wewe unaambiwa mshirikina, mtu wa tasawuf. Urwa ibn Mas'ud na kisa kakinukulu Imam Bukhari, kisa kakinukulu Dr. Salih Al-Fauzan katika kitabu chake Mahabbatu Nabii sallallahu alayhi wasallam baina al-ijlali wal-ikhlali. Kisa hiki kakileta kama kilivyo nakilan anil Bukhari. Lakini ungefanya wewe ungeambiwa mshirikina. Sikiliza habari hii, mimi naeleza biwasfin wajiz. Anaenda anawaambia, ai qaum laqad wafattu qaisara wal muluk. Ai, kwa maana anaongea na watu yupo karibu nao. Jamani, kwa lugha za mjini, washikaji zangu we, hoya, mimi mwenzenu nimebahatika kwenda kuwatembelea watawala wa dunia mbali mbali. Lakini akasema Urwa ibn Mas'ud anawasimulia, sijapata kuona watu wanampenda kiongozi wao na kumheshimu kama yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammada, kama nilivyoona wafuasi wa huyu anaitwa Muhammad wanavyompenda huyo Muhammad wao. Hakuna anayependwa kama huyu, haijatokea mtu katika wao anatoa ushuhuda. Hawa wanaompenda Muhammad sio mimi na wewe, ni wale khairul quruni au khairun nasi, masahaba wa Bwana Mtume, salafuna salihun.
Ndio wanaotajwa hapa. Akabainisha mfano nilichokiona, huyu Muhammad hajapata kudondosha kozi isipokuwa akikoa linadondokea katika kiganja cha mmoja wao. We ndio sio kooze mate tu ya shehe wako, tambua mshirikina. Akishadondokea sio anaenda kutupa, yadluku biha wajhahu wa sadra, anajipangusia na kujifuta usoni na kifuani. Wa idha tawaddaa kadu yaktatiluna min wadui. Na huyu Muhammad akiwa anatawadha, Urwa ndo anasimulia, ukaribia kuuana, wanapigana miereka kwa kuyagombania yale maji ya udhu ya Mtume Muhammad. Wakanu yuraqibuna an-nadhara ilayhi, tena takumtazama kwa adabu, wanamvizia, hawamkodolei macho Mtume namna hii, wanampigia furu. Mtu anainama namna hii, akitaka kumwangalia anacheki kama kwenye saiti mila kwa mbali, achungulia, afu anarudisha. Adabu. Akaenda mbele zaidi, Urwa ibn Mas'udi Thaqfi anawaambia, na ikifikia mtu huyo wao Muhammad anazungumza, wanainamisha vichwa na kutulia, kana kwamba kwenye tosi zao kuna nani? Kuna ndege wanachelea sije akaruka. Haya anayasimulia. Maana yake nini? Maana yake anawaambia nyinyi mkitaka kupigana nao wale mabwana mujipange, kwa sababu hawaogopi kufa na wanamsikiliza kiongozi wao kuliko chochote, tena wanampenda. Haya maelezo walisafiri nayo, wakaelewa kama alivyokusudia Urwa. Kilichofuata, wakamtuma mtu mwingine kwenda kuomba suluhu, wakae waelewane. Wakakubaliana mambo kama manne hivi. Lakini usisahau Waislamu bado wapo katika eneo linaitwa wapi? Hudaibia. Hakuna kuingia kule. Sasa hapa wafanya kazi ya da'wa Waislamu, hapa kwenye mikataba, hapa kwenye mikataba ndio tuangalie na mihemko yetu. Wewe kama una nia njema ya dini yako, huwezi kuwa hivyo ulivyo. Mkataba namba 1, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam arudi yeye na watu wake mwaka huu hawafanye umra. Sharti la kwanza, washatoka walipotoka, wapo Kariakoo, wanataka kuja Manyema, wanaambiwa rudini msikiti wa Manyema mwakani. Na nyinyi mmetoka Mtwara au sijui Mbekenyela na Mnyamba wapi huko. Sharti la kwanza, Makuraishi wanataka Mtume na watu wake warudi. Sharti la pili, vita visitishwe ndani ya miaka 10. Hili la pili lilikuwa lina maslahi kwa Waislamu mno, kwa sababu wao wenyewe dini yao ni amani. Kwa vinapositishwa vita, maana yake kwamba mmekubaliana na mpango mkakati wa Uislamu, sasa tunapiga dawa, hakuna kuuana ndani ya miaka 10, jambo ambalo baada ya miaka 2 Makuraishi walivunja ahadi hii. Tuliache hilo. Jambo la tatu, aliyekuwa sio katika Makuraishi lakini pia sio katika Waislamu awaachiwe uhuru, ashabikie anakokutaka. Anayetaka kushabikia kwa Waislamu aruhusiwe, anayetaka kushabikia kwa Makuraishi Aruhusiwe, asibanwe mtu kama sio Quraishi sio Muislamu. Yeyote atakuwa na uhuru wa kuelekea upande wa hawa wa Mamelodi, anachagua mwenyewe, asibanwe, hakuna kubanana. Sharti la tatu. Sharti la nne, walio ndani sasa ya Uislamu na walio ndani ya Makuraishi. Aliyekuwa Muislamu akaamua kwenda kuungana na Makuraishi, kafika asirudishwe. Lakini aliyekuwa Kuraishi akitoka kwenda kuungana na Waislamu arudishwe haraka. Ubabe mtupu. Baadhi ya maswahaba wakasema, Mtume, si unajua wanaharakati hata huku tunao, Mtume hatuelewi hapo, hicho kipengele sio kabisa hicho, Mtume kifutwe. Watu huku nyuma wanadunda dunda, Mtume anasema cool down, tulieni. Unaona kichwa cha kiongozi ambaye ana uwezo mkubwa wa kufikiri namna gani atafikia lengo, pamoja na baadhi ya masharti magumu mabaya, Mtume alikubaliana nayo. Alichokifanya, alimwambia yule bwana mwandishi, naomba haya tuliyokubaliana manne yawe ndani ya maandishi, tusikubaliana kwa maneno. Kopi tuwe nayo na nyinyi kopi muwe nayo. Wakakubaliana. Mtume akamtoa sallallahu alaihi wasallam mwandishi wake, mdogo wake, swahaba wake, kijana wake, tena ni mkwewe Sayyiduna Ali ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu, ndio akawa mwandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuandika makubaliano. Kama umeelewa hapo sasa, subiri kinachoanza trela tu sasa. Picha linaanza, Mtume anamwambia Ali mwanzo, fungua hayo maneno, oktub bismillahir rahmanir rahim. Jamaa anamwambia futa hiyo, sisi hatumjui Rahmani wala hatumjui Rahim. Kama vipi waandika bismika Allahumma, huyo tunamjua. Wanatoka masahaba wanamwambia Mtume hakifutwi kitu hapo, kama vipi kinuke tu. Mtume anaambia afuteni, hata tusipoandika bado bismillahir rahmanir rahim. Mimi na mipango yangu hapo mbele. Tunakumbuka tumesema Mtume kaoteshwa, eh? Kwa hiyo ina maana anakwenda ili afikie lengo, sio kila kitu nguvu tu, hatukubali takbir. Wakati mwingine mnaenda kufa. Busara zitumike Waislamu. Kuna mahala pengine inahitajika nguvu, kuna mahala pengine inahitajika akili, kuna mahala pengine zinahitajika mbinu. Waislamu tumsome vizuri Mtume Muhammad, tuwasome vizuri masahaba. Sio kila mahala wanaonesha uchungu tu. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akificha hisia zake. Qur'ani imewasifu watu ambao wametamka neno la kuritadi, lakini moyo umeshiba imani. Sasa sio tatizo kufuta bismillahi. Hawa Waislamu wa maamuma washejongo hawa, babu yangu mie, hivi ikitokea kama hivyo watu watakubali waseme futa bismillahi? Hawa